Hii ni Clouds Habari na sasa ni wakati wa makala ya Shabaha. Karibu sana. Hii leo Shabaha inamwangazia mwanafunzi wa darasa la pili katika shule moja ya msingi iliyopo wilayani Babati huko mkoani Manyara, anayehitaji msaada wa kisheria pamoja na msaada wa kisaikolojia baada ya kubakwa na mtu ambaye jina lake limehifadhiwa akiwa njiani kutoka shule kuelekea nyumbani. Yusuf Dai kutoka Manyara, yeye amefanya mahojiano na familia ya mtoto huyo na hii ni makala yake ambayo hapa inasimuliwa na Asia Matona.
Vitendo vya ubakaji vimeendelea kuripotiwa kila itwayo leo na watoto ndio waathirika wakubwa wa vitendo hivi, hali inayotia doa shabaha zao na ustawi wao kwa ujumla. Huko Manyara, kijana Tilawi Sule anadaiwa kumbaka mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Gendi Barazani, kata ya Singe, wilayani Babati. Mwanafunzi huyo ambaye jina lake limefichwa kwa sababu za kiusalama anadaiwa kubakwa wakati akiwa njiani kutoka shule kuelekea nyumbani. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Limited Mhongole akiongea kwa njia ya simu amethibitisha kutokea kwa taarifa hizo.
Sio kweli ilikuwepo tarehe hiyo 11 iliyosema, na eneo ni hilo hilo ambalo umelitaja, na mtuhumiwa alikamatwa tarehe hiyo, alikamatwa kweli tarehe 12. Mtoto alipopelekwa hospitali kweli alionekana amebakwa kwa uchunguzi wa kitabibu. Sasa yule mtuhumiwa baada ya kesi kuu imekamilika upelelezi, alifikishwa mahakamani tarehe 28.
Mtoto huyo ambaye hakusita kuelezea kilichomsibu alitazama shabaha ya Clouds Habari na kusimulia namna mbakaji huyo alivyomfanyia kitendo hicho.
Mimi nilikuwa zangu napita pale vile pembeni ya nyumba yake, navyopita akaniita akasema shuleni.
Ulikuwa unatoka wapi?
Nilivyoenda akasimama we, alafu akanishika mkono akanibeba akanipeleka kwenye kitanda chake akanivulia nguo afu akaanza kunifanyia tabia mbaya.
Alafu baada ya hapo alikwambiaje?
Nikanawi.
Je, mama mzazi wa mtoto huyo alibaini vipi kwamba mtoto wake amefanyiwa kitendo hicho cha ukatili?
Alifanya hiyo shughuli bado ndani ya saa 1:30, kwa sababu mtoto ametoka shuleni saa 6, mtoto hapa alikuja saa 8:30 jioni. Sasa kukaa naye mtoto karibu na kumwangalia kwamba huyu mtoto mbona leo tembea yake ni tofauti na sio ya kawaida. Nikamuuliza, wewe vipi, mbona leo unatembea vibaya? Ni nini? Akasema mimi naumwa. Nini? Hebu niambie ni nini naumwa? Matako. Wapi? Chini. Nikamwambia ni kwa nini? Nikamlaza chini, nikamchunguza. Kweli mtoto amefanywa na anatembea kutembea kwa sababu hiyo. Yaani hili tendo lisije kwa sababu mimi naona ni kama yaani hata viongozi wanailazia hii kitendo ni kibaya na ni ukatili mkubwa sana katika kijiji. Naombeni tu kama msaada wenu, hii haki itendeke.
Vitendo vya ubakaji vimekuwa kero kwa jamii mbalimbali hapa nchini. Jirani na familia ya mtoto aliyefanyiwa ubakaji anamwelezea mtuhumiwa huyo.
Kihistoria tu kwa nyuma, alishawahi kufika hapa kwake kwa huyu dada akampokonya simu, na huyu dada alimpeleka kwa balozi. Ile simu haikurudi mpaka leo. Na huyu mtuhumiwa kwa kweli ni tabia yake, mara nyingi akilewa ni matusi, huku ni kutishia watu.
Shabaha imefika mpaka katika ofisi ya balozi wa mtaa wa Gendi Barazani, Steven Duai, ambaye anatoa rai kwa wazazi kuchukua hatua na tahadhari kwa watoto wao.
Wazazi wamejisahau, mtoto anaenda kwenye kuni anarudi saa 12, giza imeshaingia, wako peke yao. Ina maana ni mfumo ambao wazazi wamezoea. Ina maana mtoto anaruka hata kuni, mtoto amechelewa, haulizwi. Mtoto jioni saa 1 anatumwa dukani, lakini bado hawajui kwamba mtaani kuna wabakaji.
Haya, hiyo ndiyo Shabaha ya leo kutoka mkoani Manyara huko. Natumai viongozi na wahusika mtalichukulia hatua jambo hili ili basi mtuhumiwa aweze kuingia mikononi mwa vyombo vya sheria. Kabla ya kumpisha Priva kukukimbiza viwanjani, ni kuache na nukuu ya leo ambayo inasema, usiache kuwasaidia pale wanapokuhitaji, ila usiwategemee pale unapowahitaji. Hiyo ndio nukuu yetu ya leo. Asante kwa kuwa nasi Nimpe nafasi sasa Priva Build aweze kukupeleka viwanjani pamoja na kuhitimisha Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba, nikutakia usiku mwema.